Metro Media TZ, mimi naitwa DZ Don Mr Newspaper. Karibu sana maskani yetu, kijiwe chetu hapa kuweza kushiriki mambo mbalimbali, kuweza kukupa information ambazo tunakuwa tunazipata tunazileta mezani. Moja kati ya issue ambayo inatembea sana ni kumuona bwana mkurugenzi wa EFM, DJ wa zamani kutokea kwa Fujo DJs, Majizo au Majizo au Jizo, kuliingilia kati swala la wasanii kukatiwa tamaa na mashabiki. Tuliongelea hapa hapa kwamba mashabiki wameonesha nguvu yao kwa wasanii baada ya kuwatupa pembeni na kuendelea na mitikasi yao mingine. Na hii imetokea tu baada ya wasanii hao kuonesha itikadi za vyama vyao. Sasa sijajua kosa ni hilo au, lakini hii mimi kwangu nitaielezea tofauti sana. Majizo amezungumzia na kuwaombea msamaha wasanii. Kwa niaba ya wasanii kawaomba radhi mashabiki wawasamee wasanii kwa kile walichokifanya, kwa kutokuwa na lugha nzuri mdomoni, kwa kuwa na matamshi mabaya yanokera na kuumiza, au vipi bwana. Lakini mimi tokea ili sakata lianze, sijawahi kumuona au kusikia, pengine labda mimi, hata msanii mmoja anasimama na kusema naombeni radhi mashabiki wangu, kama vile alivyofanya Burna Boy. Hajawahi, sijawahi kuona. Na ndio maana naiunganisha hii. Kwa nini Majizo?
Kuna wakati naamini wadogo zangu wanakosea, wanateleza. Tukiri kabisa, kuna wakati wana maneno ya kukera kidogo, na kuna wakati wanapitiliza.
Kwamba wasanii wamemtuma Majizo aombe radhi kwa niaba yao, au Majizo kwa vile yupo kwenye industry hiyo ya mziki, industry ya burudani, anaamua na yeye atetee ugali wake. Tunaeleweka ninachokisema? Majizo yupo kwenye industry ya hii mziki ni miaka mingi sana, way back. Since day one ni DJ, anajitafuta, amepambana mpaka hapa alipofika, kumiliki kituo cha radio na TV, naizungumzia EFM, EATV, hizo zote nazizungumzia entertainment. Na tukumbuke kwamba Majizo pia ni moja kati ya watu ambao wanaandaa matamasha makubwa sana ya kimuziki hapa nchini Tanzania. Sasa nafikiri yeye kaona apunguze hizi hasira za ili na yeye, kwa sababu huwezi kuandaa tamasha bila kuwa na msanii, na msanii huyo huyo unayemzungumzia ndo anapigwa vita na washabiki. Kwa hiyo mimi najaribu kumuelewa Majay, japo naona kama mzunguko umekuwa mrefu, kapitia tu kwa wasanii ambao pia ndio biashara yake, ili aweze kutengeneza mazingira sawa na mashabiki ambao tayari washawagawa, mashabiki ambao washaamua kufanya maamuzi yao. Mimi nakuelewa brother Majay, naelewa na una haki ya kusimama hapo ulipo kama kaka mkubwa. Una haki ya kuwakumbusha wengine kuja nyuma yako kuzungumza hicho ulichokizungumza. Hii industry ni wigo mpana. Hii industry ya mziki kama ulivyosema, mashabiki hawaelewi tu, lakini watapojaribu kuja kuizima ndio watakuja wataona madhara yake. Umezungumzia hapo na mimi naelewa. Diamond Platnumz, ukiachana na yeye kuwepo hapo, kuna watu wametengenezwa kupitia mikono yake, kuna watu wamepata riski kupitia mikono yake, akiwemo Harmonize, akiwemo Vanny Boy Rayvanny, akiwemo Zuchu, Lava Lava, D-Voice, Liza, au vipi bwana, Mbosso, na watu takribani kibao ambao wapo kwenye media yake na vitu vingine kama hivyo, au sio bwana? Tunawazungumzia hawa watu ambao kinamna fulani wana mafanikio.
Na naona kilio chako, kuna wasanii ndio walikuwa wanaanza kupata nafasi, wanategemea shows, wanategemea vitu vingi sana vinavyohusiana na muziki wao ili waweze kuendesha maisha yao. Maana yake hawa inabidi watazamwe sana. Sasa hapo hapo pia inabidi uwahimize sana wasanii, japo wenyewe mimi na imani huko walipo wanaamini hawana makosa.
Kibinadamu ni vizuri kukiri, mimi kama kaka, kama mshikadau wa sanaa, nawaombea radhi kwa niaba yao ili kiwanda kiendelee kusonga mbele. Adhabu tutakayoitoa ina madhara mengi makubwa, ndio maana natoka mbele yenu kuwaomba radhi kwa yale maneno kadhaa ambayo yalitoka, ambayo yaliwakera.
Kosa sio kuwa kada wa chama fulani. Kosa mimi ninachokiona hapa, hii imekuja imeunganishwa tu. Kosa ninachokiona, zile kauli, kuna kauli zilipita hapo nyuma kabla hata hizi heka heka za vyama nini, wakati yani zipo humo humo ndani, kuna kauli wasanii walizungumza ni mbaya, ziliwakwaza, ziliwakera. Kwa hiyo wameunganisha tu huku huku ni chama. Sina hakika sana kwa nini wapo chama fulani,
Msanii kama Shilole tumemchomea eneo lake na tumembani mziki wake. Hebu niambie, vijana wangapi wamekosa ajira kwenye ile restaurant ya Shilole? Sio chini ya 200. Au madogo movement zao ya income yao inaweza kaa inazunguka inafika mpaka kwako. At the same time bado kuna watu wengine tumewanyima nafasi kwenye production kama nilivyoongelea huko awali.
lakini kuna kauli mbaya ambazo hata wewe mwenyewe umezisema ambazo hazikuwa kivutio kwa upande wao, na ndizo zilizopelekea mpaka wao kuamua kufanya maamuzi haya tunayoyaona. Mwanzo tuliona kama kawaida, lakini hii issue imeenda kuwa serious sana. Tunashuhudia sasa hivi wasanii wakipiga show kwenye mabaa na ni wakubwa. Tunashuhudia wasanii wakipiga show kwenye harusi na ni wakubwa. Hii inamaanisha nini? Hii inaonyesha picha gani? Kwamba kuna haja ya organization ya wasanii kurudi kwa mashabiki, si kosa. Unajua, ukiwa kwenye familia mzazi akosei, hata kama unaona kakosea pale kakosea, ila mzazi akosei. Sasa fanya shabiki hakosei, fanya wewe ndo basi family line, nimekosea mimi, unakuja pale na kusema ndugu zanguni, familia yangu, ndugu zangu, nyinyi ndo mmefanya mimi niwepo hapa, hilo sina ubishi nalo. Hivyo basi kama kuna sehemu niliteleza kibinadamu, naomba mniwie radhi, mnisamee, na nawaahidi sintorudia tena. Lakini mimi mnaniona hapa ni mwanachama wa chama fulani, kama vile shabiki wa mpira anapokuwa na timu yake, sio kosa. Sijui naeleweka hapo. Kwa hiyo mimi naungana na Majizo kwa vile watu walivyomuelewa, na mimi nimemuelewa, lakini nilimuelewa zaidi. Pengine watu hawakumuelewa zaidi, mimi nilimuelewa zaidi kama mwanafamilia ya industry ya muziki hapa Tanzania. Kwa hiyo wasanii, ombi langu mimi ni hilo tu. Rudini, rudini kwa watu wenu, rudini kwa fans wenu, zungumzeni na fans wenu. Kukimbia kwenda ma Nigeria kutafuta fan base mpya, kukimbilia sio kwenda Makenya kutafuta fan base mpya, hiyo sio suluhu. Still wewe utabaki kuwa ni Mtanzania, still utabaki kuwa wewe ulitengenezwa na Watanzania, still utabaki kuwa mashabiki wako ni Watanzania ambao wewe uliteleza kidogo, unao uwezo wa kurudi kwao na kuwaelekeza jinsi ilivyokuwa na wakakuelewa, na ukarudi kwenye nafasi yako, ukatoa chuma Views milioni 1 ndani ya masaa 2 na maisha yakaendelea. Otherwise, ndugu zangu, tutatafuta wa kumfunga paka kengele na tutamkosa. Tutamkosa. Shout out to Majizo, shout out to my brother Jizo. Umeongea kwa ukubwa sana, umeongea kwa feelings, umeongea kwa maelekezo. Nafikiri mashabiki wamekusikia, na nafikiri pia, na nakumbusha, kuna haja, kwa vile ushaongea na mashabiki, ongea na artist, ongea na wasanii, wakae kama ulivyokaa wewe hapo, wazungumze na mashabiki kama ulivyozungumza wewe hapo, watubu, wakiri kwa mashabiki, warudishe ufalme wao. Mi yangu ni hayo tu. Naitwa D, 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 nimechapia. Naitwa DZ Don, Mr Newspaper. Bye bye bwana. You are watching Metro Media TZ. Usisahau kusubscribe, comment na kulike.